Mara baada ya adhabu ya afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Kamwe kutoka ya kuambiwa anatakiwa kulipa milioni 1 kama adhabu alio baada ya kosa la kumdhihaki mwamuzi kutokana na maamuzi ya bodi ya ligi nchini Tanzania. Mwingine ni Bwana Haji Manara, yeye na yeye akaweka picha I mean video ambayo inamuonyesha ni video ya nyimbo ya Mario by the way, bonge moja la ngoma akiwa na Billnass vile vile. Yote pia inahusu ni maokoto vile vile. Afu yeye akaandika hivi: bahati mbaya nchi hii katika baadhi ya taasisi imetengeneza mfumo wa mahakama zisizo rasmi na ambazo zinaweza kumwadhibu mtu bila kuzingatia sheria za nchi, kanuni za taasisi yenyewe na bila kuzingatia haki ya msingi ya kujitetea. Na hakuna wa kuwafanya kwa sababu asasi hizo ni kama miungu watu hivi ambao hawagusiki. Mnatoa hukumu bila kutaja kifungu mlichotumia, na kama mna ruhusa ya kutumia reference ya social media kupiga faini watu. Narudia, mnatoa hukumu bila kutaja kifungu mlichokitumia na kama mna ruhusa ya kutumia reference ya social media kupiga faini watu. Badala ya kuondoa uozo sugu wa uamuzi, tunahangaika na kuonea watu kisa kuposti nyimbo. Yaani neno maokoto ni dhambi mtu kulitumia. Endeleeni kuwaogopa tu wote, watatufikia hao. Ile hadithi ya kuzoea kula nyama za watu itamfikia kila mmoja ambaye hawana maslahi naye. Akaweka hivyo Haji Sunday Manara. Lakini leo pia katika interview aliyofanya mapema mchana wa leo na Clouds Media, alisikika akisema yeye hajalipa faini, aliambiwa ailipe mpaka sasa kwa sababu hana kazi, hivyo hana pesa ya kulipa faini ambayo ametajiwa. Wewe unadhani ana nini anachokilenga Haji Sunday Manara? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo, tashare nayo moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.